Mnavyofahamu, tuna kama nchi tuko kwenye 8.1% ya ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo kama nchi tumepunguza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hapo 2017 tulikuwa kwenye 15%, lakini kwa survey iliyofanyika 2022 malaria imeshuka karibu kwa 45% na hivyo kufikia 8.1%. Kwa mtaona kama nchi kuna hatua ambayo tumepiga kubwa sana, lakini yote hiyo ni kwa sababu ya ushirikiano wa wizara mbili, Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia ushirikiano kutoka ngazi ya mikoa na halmashauri, ambako ndiko utekelezaji wa hatua hizi umekuwa ukifanyika. Kwa juhudi hizo tunatakiwa tujipongeze, lakini pia naomba niseme pamoja na mafanikio hayo bado tunahitaji jitihada kubwa za kuweza kupambana na malaria ili tuweze kufikia 0%. Mmemsikia daktari akisema ifikapo 2030. Kwa hiyo bado tuna jitihada kubwa ambazo tunatakiwa kuzifanya. 8.1% tukiwa mwaka 2025, bado tuna miaka na tunaelekea mwishoni mwa mwaka, kwa hiyo tuna miaka kama 4.5 ili tuweze kufikia 0%. Kwa hiyo sio jambo dogo ambalo, yani sio muda mrefu sana, lakini pia sio jambo dogo la mapambano dhidi ya malaria ambalo tunatakiwa kufanya ili tuweze kufikia hayo malengo ya kitaifa. Na haya sio malengo tu ya kitaifa, ni malengo ya nchi kadhaa ulimwenguni ambapo walikaa wakakubaliana kwamba tunatakiwa tufikie 0% ifikapo 2030. Kwa hiyo tusiwe miongoni mwa watakaosababisha kutokufikia malengo hayo pia ya kidunia, kwa sababu sio malengo tu ya kitaifa, lakini pia ni malengo ya kidunia. Nchi takribani 35 katika ulimwengu zinatakiwa zifikie malengo hayo. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naomba niseme, tuna afua kama alivyozitaja tu kwa ufupi, tuna afua kinga na afua tiba. Na afua kinga ni pamoja na ugawaji wa vyandarua katika ngazi mbalimbali. Tunagawa vyandarua ngazi ya kaya, tunagawa vyandarua katika vituo vya kutolea huduma, lakini pia tunagawa vyandarua kupitia shule za msingi. Lakini pia tuna afua ya unyunyiziaji viwadudu. Amesema vizuri sana daktari, na naomba hapa niwapongeze sana mkoa wa Pwani. Naomba mpige makofi kwa uongozi wa mganga mkuu wa mkoa. Ninamfahamu muda mrefu, tulipozungumza kuhusu suala hili alilishikia bango, na kwa muda mfupi akaanza utekelezaji wa kuhamasisha viongozi ngazi ya mkoa, lakini kuanza mafunzo na tayari mmeanza unyunyiziaji. Ni hatua kubwa sana. Alikuwepo kwenye kikao cha waganga wakuu wa mikoa Dodoma, aliona vile ambavyo tuliwasilisha na kuonyesha kwamba mikoa mingine bado inahitaji jitihada katika afua hii, lakini kwa mkoa wa Pwani kuna hatua fulani imepiga, naomba tuendelee kupambana. Na nimshukuru sana pia mgeni rasmi pamoja na timu ya viongozi akiwemo RC. Nimeambiwa wamekuwa mstari wa mbele katika hatua hii ya kupambana na malaria kwa afua ya unyunyiziaji wa viwadudu. Nitaeleza baadaye namna serikali ambayo imewekeza uwekezaji kwa ufupi tu. Lakini afua nyingine tuna upulizaji wa dawa za ukoko kwenye kuta za nyumba. Sitaingia ndani, ataeleza mwezeshaji wakati anaeleza. Kwa hiyo pia tuna upimaji na matibabu sahihi. Zote hizo ni afua za kupambana na malaria, na ili tutokomeze malaria ni lazima tutekeleze zote. Lakini kuna afua moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, huwa inasahaulika, ya usafi na udhibiti wa mazingira. Naomba niitilie mkazo. Mkoa wa Pwani unaonyesha picha nzuri sana kwenye afua ya unyunyiziaji wa viwadudu. Hii haiendi peke yake, inaenda na usafi na udhibiti wa mazingira. Tena tukiweza kupunguza idadi ya mazalia kwa kiwango kikubwa, tutapunguza hata gharama za unyunyiziaji wa viwadudu. Na usafi, maafisa afya ndio pati yao kubwa, lakini kuna sheria ya Public Health Act ya 2009 na tuna Environmental Management Act ya 2004. Hawa ni maafisa mazingira. Kwa hiyo ninaamini kabisa kama tutaweza kusimamia vizuri afua hiyo pia ya usafi na udhibiti wa mazingira, ikiwemo kusimamia zile sheria ndogo, kuchukua hatua. Pale tuna waziri wetu huwa anasema tuchukue hatua. Tukichukua hatua kwa wale ambao wanasababisha mazalia bila sababu, lakini wakapewa Faini, kwa sababu katika ile sheria kuna faini ya 50,000 kwa yule ambaye atakuwa anasababisha mazalia bila sababu. Tukapitie zile sheria Public Health Act na Environmental Management Act, tuangalie zile bylaws ambazo tunazo, alafu maafisa afya wazisimamie vizuri, waangalie utekelezaji wake, wachukue hatua. Nina hakika maeneo yetu yatakuwa masafi, hakutakuwa na nyasi katika mazingira ya kuzunguka nyumba za watu, lakini kutakuwa na vyoo vya kisasa, kwa sababu hata choo tu chenyewe ni zalia la mbu. Kwa hiyo ninaomba hiyo pia huwa inasahaulika sana. Lakini vifuu, wakina mama, mnajua tunapika vifuu vile tunavitupa ovyo, masufuria yaliyochakaa tunayatupa ovyo, hayo pia ni sababu ya mazalia. Tunatamani sana tupunguze wingi wa mbu, mosquito density, na hiyo itatusaidia kupunguza transmission kutoka mtu na mtu. Kwa hiyo hata matumizi ya vyandarua yatakuwa na matokeo makubwa zaidi.
Mgeni rasmi, sitakuwa na mambo mengi kwa kuwa pacha yangu tayari kashaeleza, nitaenda kwenye machache tu, na kwa kuwa tutakuja tuongee zaidi kwenye wasilisho. Sisi kama Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria tunasema kwa kauli ambayo mwenzangu tayari kashaisema, lakini mambo ambayo ni muhimu kwetu sisi tumesisitiza ni kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu wa Pwani una takriban vyandarua 971,939 ambavyo vinatarajiwa kusambazwa na kugawiwa kwa wananchi bila malipo, na hiyo itajumuisha kaya zipatazo 426,687 ambazo hizi zinajumuisha halmashauri zetu saba isipokuwa halmashauri ya Bagamoyo na halmashauri ya manispaa au mji wa Kibaha ni manispaa kwa sasa hivi, kwa sababu maambukizi ya ugonjwa wa malaria yako chini. Hata hivyo zitaendelea na afua zile zingine. Kwa hiyo kwa hapa tutakuwa tunaongelea halmashauri zetu saba, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo zitakuwa na hii kampeni ya ugawaji wa vyandarua katika kaya bila malipo. Lakini lengo letu kubwa ni pamoja na mambo mengine ni kuendelea kuwa na vyandarua, lakini pia tuweze kuvitumia na tuweze kuwa sehemu ya hamasa ya Tanzania, ambapo tunasema kwamba tukihamasisha vizuri vyandarua hivi vikatumika, tunaweza kushusha ugonjwa wa malaria na wagonjwa wanaotokana na malaria kwa takriban 63%. Hii ni tafiti ambazo zimeonekana. Lakini kingine tulichohimizwa pia tuhusishe kila mtu na viongozi wetu wa dini na watu mbalimbali ambao wengine inawezekana hatujawahusisha, lakini kikubwa ambacho tumehimizwa kwamba kugawa vyandarua ni jambo moja, lakini matumizi ni jambo muhimu ambalo ndio lengo kubwa la kitaifa, na hasa tukiangalia hata dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2050 ambayo Mheshimiwa Rais jana ameizindua, ni jambo ambalo tunasema kwamba Watanzania wakishakuwa free kutokana na malaria, hawana malaria, wanaweza akachangia sehemu kubwa ya maendeleo ya dira yetu ya kitaifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ni machache na mengine nitakuwa nayo kwenye wasilisho. Naomba kuwasilisha.
Mgeni rasmi, kimkoa pia tulipokea takriban lita 24,000 za kuua vimelea vya mbu katika mazalia ya mbu. Na zoezi hili katika mkoa wetu tulianza tarehe 17 mwezi wa 6 2025. Tunaendelea. Na kipekee nipende sana kupongeza wewe na viongozi wote katika ngazi ya halmashauri kwa kuweza kuanza, lakini kwanza kwa kutambua mazalia ya mbu, lakini kuweza kuzindua zoezi la upuliziaji na kuendelea na zoezi hili. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba mazalia ya mbu yaliyotambuliwa yanafikika na tuwe utaratibu endelevu katika jitihada zetu za kwenda katika malaria, nchi isiyo na malaria mwaka 2020. Kwa katika hatua nyingine sasa ya kupambana na mbu, ndio tunapokuja kwenye neti. Kwa hayo machache, na kwa sababu nimeomba ni watambulishe, lakini mimi sitawatambulisha.
Sasa kwenye afya leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya janga moja tu la kampeni dhidi ya malaria. Ndugu zangu, nimepewa hotuba yake nije nieleze yale ambayo alitaka kuongea nanyi siku ya leo hapa, na mimi Nitaisoma na kuongea kama alivyonielekeza na tuyasikilize na kuyachukua kama vile alivyokuwa ameyapanga yeye mwenyewe. Ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa fursa tena ya kuwepo hapa kusikiliza na kuweza kupata tathmini ya haya tuliyoyapanga siku ya leo. Lakini pili, niwashukuru wadau wote mlioweza kufika. Niwashukuru wenzetu kutoka wizarani kwa safari ndefu na kuja kujumuika nasi siku ya leo. Kwa kuanza rasmi kwa zoezi la ugawaji wa vyandarua katika kaya bila malipo, tunafanya ugawaji wa vyandarua bila malipo. Hili ni suala la msingi sana la kusisitiza ili watu wetu waweze kujua. Zoezi hili litafanyika kwenye kata 108 zenye vijiji na mitaa 426, ambapo zaidi ya kaya 426,687 zenye zaidi ya watu 1,633,774 zitanufaika na kampeni hii kwa wastani wa chandarua kimoja kwa watu wawili. Kwa hiyo inategemeana, kwa hiyo ina maana hata wakiwa zaidi ya hapo mgao ndio uko hivyo. Kampeni hii ni mojawapo ya afua muhimu kuelekea lengo la kutokomeza malaria na inaratibiwa na Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Bohari Kuu ya Dawa MSD na Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Magonjwa ya Ukimwi, Kifua Kikuu, Malaria, yani Global Fund. Tunawashukuru sana kwa kufanikisha maandalizi na kuanza rasmi zoezi hili wataalamu wetu. Ndugu zangu, takwimu zinaonyesha kuwa mkoa wa Pwani umepiga hatua kubwa katika mapambano dhidi ya malaria, ambapo kiwango cha maambukizi kimepungua kutoka asilimia 15.3 mwaka 2016 hadi asilimia 6.7 mwaka 2022. Hizi ni jitihada kubwa sana na tujipongeze tafadhali. Vile vile hali ya maambukizi, yani positive rate, inaendelea kupungua kutoka asilimia 20 mwaka 2022 hadi asilimia 15 mwaka 2025. Kiwango hiki kinachangiwa na halmashauri zetu zenye viwango tofauti tofauti vya maambukizi, ambapo Kisarawe inaonekana na kiwango cha asilimia 33, Kibiti asilimia 22, Mafia asilimia 21, Chalinze asilimia 21, Mkuranga asilimia 16, Rufiji 11 na Kibaha asilimia 6. Kati ya halmashauri zote hizo 9, halmashauri mbili pekee ndio zina viwango vya chini ya asilimia 5, ambapo asilimia 2 ni kwa manispaa ya Kibaha na asilimia 5 kwa halmashauri ya Bagamoyo. Lengo la kitaifa ni kuwa chini kwa asilimia 5. Tafadhali tuwapongeze nao hawa jamani. Pamoja na hali hiyo ya ushamiri maambukizi, mkoa unaonekana kupiga hatua kubwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Katika kipindi cha kuanzia 2022 hadi kufikia 2025, idadi ya wagonjwa waliothibitika kuwa na ugonjwa wa malaria imepungua kwa asilimia 31 kutoka wagonjwa 139 hadi wagonjwa 44 tu. Idadi ya vifo vitokanavyo na malaria vimepungua kwa asilimia 27 kutoka vifo 110 hadi vifo 30. Ndugu washiriki, sio rahisi rahisi mafanikio haya, lakini ni mambo gani yamechangia? Kwanza ni ugawaji wa vyandarua kwa makundi maalum, hasa wajawazito, watoto na wazee. Lakini pili ni unyunyiziaji wa dawa za kuua viluilui kwa mbu waenezao malaria.
Afua hii ilizinduliwa tarehe 17 mwezi wa 6 2025 baada ya mkoa kupokea lita 24,365 kwenye mgao wa kitaifa na kuzisambaza kwenye halmashauri zote 9. Hadi sasa zoezi linaendelea na jumla ya mazalia 59 yenye ukubwa ya mazalia 59 yenye ukubwa wa mita za mraba 25,974 yametambuliwa na kunyunyiziwa dawa. Pia utambuzi wa mapema, tiba za haraka na tiba kinga kwa wajawazito, uchunguzi, ufuatiliaji na tathmini za ugonjwa huu. Haya yote yamechangia katika kupunguza maambukizi. Elimu ya afya juu ya ugonjwa huu na njia sahihi za kujikinga na kudhibiti ugonjwa huu. Na mwisho ni usafi wa mazingira ili kuondoa mazalia ya mbu. Ndugu zangu, katika zoezi hili takwimu za awali zinaonyesha takribani vyandarua 971,939 vinatarajiwa kugawiwa kama alivyosema ndugu yangu kutoka TAMISEMI kwa zaidi ya kaya 426,687 zenye watu 1,633,774. Hii ni sawa na 81% ya idadi ya watu kwa mkoa wa Pwani, kiwango kikubwa sana kuwahi kutokea. Na vitagawiwa kwa wastani wa chandarua kimoja kwa watu wawili. Takwimu hizi zinaweza kubadilika, maana zoezi la uandikishaji wa kaya hukamilika. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kuhamasisha wananchi wote kuhakikisha wanajitokeza wakati wa uandikishaji na kuhakikisha wanapatiwa vyandarua na wanavitumia kwa ajili ya kujikinga na mbu waenezao ugonjwa huu ili tuweze kufikia lengo la kitaifa ifikapo mwaka 2030. Naendelea kusisitiza, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imehakikisha vituo vya kutolea huduma za afya vya umma vinakuwa na vitendanishi kwa ajili ya uchunguzi wa malaria na dawa za matibabu ya malaria muda wote, na pia huduma hizi zinatolewa bila malipo yoyote.